Nimekwambia mapema pale tutakuwa na mgeni hapa ndani ya studio tuweze kuzungumzia wiki nzima hii ya mama ambaye amepata mtoto kunyonyesha. Kunyonyesha na mtoto kunyonya kuna umuhimu gani? Wiki nzima hii ilikuwa inatolewa elimu jamii, hamasa kuhusiana na umuhimu wa mama mzazi kunyonyesha na mtoto kunyonya. Sasa unajua mimi sina ufahamu wa hayo mambo, na ndio maana amekuja hapa ambaye kwamba anafahamu zaidi. Kwa nini unyonyeshe, kwa nini mtoto anyonye, kwa nini atanyonya kwa muda huu, kwa nini ukimwachisha mtoto kunyonya kwa siku fulani itakuwa namna gani? So yuko hapa Sofia Mubarak. Kama jina nitakuwa sijalikosea, atajitambulisha na atatueleza yeye ni nani, anafanya nini, wapi, alafu tuizungumzie hii wiki ambayo amenidokezea hapa. Leo ndio siku ya mwisho. Anyway, karibu sana.
Shukran sana.
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natumai nyote mko salama. Jina langu ni Sofia Mubarak, clinical nutritionist ama ukipenda mtaalamu wa lishe ya kliniki. Na mtaalamu wa lishe wa kliniki ndio clinical nutritionist kwa Kiswahili.
Mtaalamu wa lishe. Kuna tofauti ya nutritionist na wewe.
Na clinical nutritionist. Yeah. Kuna community nutritionist, kila mtu ame specialize na area yake.
Sasa Aya, sasa kabla tuingie kwenye ile ambalo kwamba leo tumeamua uje hapa ulizungumzia hili la kunyonyesha.
Naam.
Maana kulikuwa kumetolewa tahadhari ya kwamba wewe sasa wewe ukianza kuongea maneno yako tutakuzimia microphone. Uzuri niko mimi. Lakini nitajiweka kwenye barabara. Clinic, umesema clinic?
Clinical nutritionist.
Huyo anafanya nini?
Anafanya kazi kwa hospitali. Yeah. Yeye yake ni the clinical part of the nutrition.
The clinical part.
Yes.
What is that?
Kuna mwenye community nutritionist anafanya kazi nje kama kwa NGOs, vitu kama hizo.
Okay. All right.
Kuna a clinical nutritionist ambaye anafanya kazi sasa kwa hospitali, a hospital setup.
Oh.
Yes.
Yaani wewe unafanya kazi kwa hospitali.
A hospital setup, yeah.
Vile vyakula tunavyofika pale tukipata ni wewe ndio umesema wewe.
Zipikwe.
Kwa hivyo cabbage zile. Tunateseka hospitali kumbe ni nyinyi.
Ni sisi, lakini pia ina depend unaenda hospitali gani, labda haina a clinical nutritionist.
Wapi? Wao mko kila mahali nyinyi siku hizi. Anyway, so sasa baada ya huo ufafanuzi na vile ambavyo kwamba unafanya, tuingie. Tumekuwa kwenye wiki ya huu mwezi wa 8,
Unyonyeshaji, ndio.
unyonyeshaji.
Shaji.
Jamani, haya maneno najichunga nayo. Maana naweza nikaenda nje ya reli sasa hivi. Wiki ya unyonyeshaji.
Naam.
Kwa nini kuwe na wiki ya kutoa hamasa ya kunyonyesha? Kitu cha kwanza.
Naam, kila mwaka in August, the first week of August, from date 1 to date 7, usually we have a breastfeeding week.
Okay.
Tunakuwa na wiki ya unyonyeshaji. Na kila mwaka inakuja na theme yake ama mada yake.
Ndio.
So mada ya huu mwaka ilikuwa ni prioritizing breastfeeding through creating sustainable system that are supporting our breastfeeding mothers.
Okay.
Yes. Yani tunaipa unyonyeshaji kipaumbele through coming up na vitu ambazo zita support wanawake wananyonyesha in a long term.
Aha. Oh, hapo sasa kwenye long term hapo.
Yes.
Hii imetengewa wiki nzima.
Naam. Naam.
Huwa mnaifanyaje ndio ifike kabisa kule mashinani?
Kwa mashinani.
Because kuna watu mna maswali mengi leo hapa. Twende.
Swali nzuri. The reason as to why tumefanya hiyo prioritizing because we want to prioritize your breastfeeding. Tumeenda mashinani kutumia watu tunaita CHVs.
All right.
So hao ndio wanatu link up sisi mahospitali na watu wa community. Wakifika hapo kwa community wanapata wale wazee wa mtaa, wanapata village elders ambao inakuwa rahisi wao kwenda hata door to door kwa households zote, wakijua kuna mwanamke fulani ananyonyesha, kuna mwanamke fulani ako karibu kujifungua, ni vyema apate elimu kuhusu unyonyeshaji, ndio wanawaleta hospitali kwetu.
Okay.
So kufika mashinani imekuwa rahisi kwa sababu ya hawa watu.
Okay.
Naam.
Sawa. So umuhimu wa mama mzazi. Tuanzie hapa kwa mama, umuhimu wa huyu mama kunyonyesha kabla tuje kwa umuhimu wa mtoto
Kunyonyesha. Kunyonya.
kunyonya. Haya maneno yenu haya.
Anachanganya kweli.
Ehe.
Sasa kunyonyesha iko na umuhimu kwa mama.
Okay.
Ya kwanza inakusaidia kuweza to come back to your normal well-being. Number 2, inakutuma pia unaweza kuepukana na maradhi kama breast and ovarian cancer.
Breast.
Breast and ovarian cancer, ile ya matiti na huku kwa kizazi pia.
Saratani ya matiti na ya kizazi.
Naam.
Okay, yes.
Pia inakusaidia pia usipate magonjwa chronic diseases, vitu kama type 2 diabetes, vitu kama osteoporosis pia ziko. Jambo lingine pia inakusaidia wewe unaweza kubond na mtoto wako. Yaani wewe na mtoto wako mna bond zaidi. Naam.
Sasa hapo baba ana bond vipi na mtoto?
Sasa
Anyway, hilo liache.
hilo liache tutalitakol mbele.
Tutalitakol huko mbele.
Haya.
Now sasa umesema inamsaidia mama kuweza kujikinga na maradhi ya saratani umetaja, type B,
Correct. Zile vitu kama type 2 diabetes, kisukari.
hicho kisukari. We.
Yeah.
Kuna wale ambao Sofia ni kawaida hii wanafanya, na kwa sababu ya ulimwengu wa kileo vile ambavyo kwamba tunakwenda, wana ada ya kwamba mtu anafanya kazi na hawezi kuja na mtoto.
Naam.
Na tutarudi kuuliza swali hilo nyuma pale.
Kazini.
Kuna yule mama count wa Kwale alileta kioja bungeni kule ili kutengenezwe sehemu za kina mama kunyonyeshea watoto wao wakiwa kazini, lakini si sehemu, sijadhani kama limeafikiwa kikamilifu hilo jambo.
Kunyonyesha. Kazini.
Wale ambao kwamba wao wana ada ya kukama maziwa yao wakayatia kwenye chupa, wakaachia mtoto nyumbani na mfanyikazi afanye kunyonya, manake ni miezi 3 alafu unarudi zako kazini.
Naam. Naam.
Hao unawazungumziaje?
Naam. Cha kusikitisha ni kwamba wanawake wengi huku nje wakishafikisha miezi 3 kila mtu asha give up kunyonyesha.
Ndio. Yemwa yemwa.
Yeah. Ambayo hiyo wanafanya hivyo kwa sababu ya kutofahamu. Na mimi napenda kusisitiza kwamba ni vizuri mtoto anyonye mpaka miezi 6, sorry, mpaka miezi 6 mfululizo.
Mfululizo.
Hakuna chakula, hakuna maji.
Ni kweli.
Sawa? Sasa it is up to our government wakaze kamba, wahakikishe kwanza, wahakikishe ya kwamba the Kenyan Employment Act hiyo ya kupeana wanawake miezi 3 paid leave ikue.
Kwamba
Ya pili,
hiyo iko
kuna wengine ukishatoka umeenda kujifungua, haulipwi na umeambiwa kazi kuisha.
ukijifungua imekatika.
Yeah. So the government should make sure all companies, regardless ni private ama ni government parastatal, ifuatwe.
Yes.
Kwa sababu wanawake wengi wanadhalilishwa na jambo hilo. La pili, tuko na act ya breastfeeding yenye inasema facility zote zitenge sehemu ya kunyonyesha ya wamama.
Ndio.
Kampani ngapi zimefanya hiyo?
Kwa kweli ni kidogo sana, kidogo sana.
Za kuhesabu. Nataka watu wa serikali wahakikishe kila facility, kila kampuni, kila ofisi imetengwa chumba cha breastfeeding.
Za serikali ama zote kwa ujumla, hata hapa
Zote kwa ujumla. Hata hapa kwetu. Sijui kama kunayo, nitaangalia tukimaliza.
tamuuliza producer.
Jambo lingine ni vyema wanawake waelewe kuwa expressing, kukamua maziwa pia ni njia, it's also a sustainable way of making sure uta breastfeed mpaka miezi 6. Bora tu uelewe mfuatilio ama ratiba gani unafaa ufuate kama umeamua ni kuexpress maziwa.
Okay.
Sawa?
Oh, si vibaya.
Si vibaya. Si vibaya.
Okay.
Siku hizi alhamdulillah kuna mpaka pumps zenye unaweza vaa tu, hazina hata mambo nyingi. So unakamua maziwa yako ukiwa kazini. Kawaida maziwa after every 3 hours unaweza kamua, ishajaa. Yeah, amejaa.
Yamejaa.
So
Kama walishwa vizuri.
correct. Correct. Sasa kampuni ama the HR ama the one involved with that company anafaa make sure after those 3 hours kuna breaks in between for the breastfeeding mothers. Wanaenda wana mimina maziwa yao kwenye chupa zao, wana set pahali, kama ni kwa fridge, hiyo room ya breastfeeding inafaa ikuwe iko na fridge.
Oh. Okay.
Wamedocument, wameziweka hapo. Jioni wakienda wanaenda na mizigo zao. Wakifika nyumbani wanazipanga vizuri kwa fridge.
Oh.
Unapanga depending on gani inafaa itumike kesho.
Oh, sasa hapo nakuelewa.
Yeah.
Mi yani akili yangu ilikuwa inaniambia kuna wale ambao wanakamua tayari wenyewe wanaacha nyumbani, lakini kumbe hata huku kazini si lazima uje na mtoto.
No.
Unaweza ukaja huku ukakama.
Ukakamua, naam. Ukazistore. Kama saizi kuna, yeah.
Hapa friji iko.
So kama hii, lakini sasa inafaa ikuwe ni ya breast milk peke yake, hauwezi changanya na vitu vingine.
Hapa iko. Okay. Hiyo ni ya vitu vingine.
Naam, kuna watu wanauza hizo packs ziko na vikebe ndani na ziko na mpaka ice cubes.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
So hizo ukiweza kuchukua zinachukua mpaka 9 hours, which means mwanamke wa 8 to 5 job 9 hours bado hazitakuwa yeah.
Zimeisha. So
So it means hauna excuse yoyote kutonyonyesha mtoto wako miezi 6.
huku kukama ni sawa na kule kunyonya kwa mtoto.
Naam.
Lakini kwa hizo
Inavutwa, yeah. Inavutwa.
hizo vidude ambavyo umesema.
Hizo breast pumps.
Na wale ambao wanaminya wenyewe hivi kama ng'ombe.
Ina depend sasa na uwezo wako kwa muda huo. Unaweza kuwa hauna uwezo wa kununua hizo breast pumps, pia kutumia mikono it is also okay.
Ni huko ni sawa na kunyonya kweli? Kunyonyesha, we, kunyonyesha.
Unakamua, unakamua. The agenda hapo ni maziwa itoke kwa matiti na.
Yatoke. Oh, okay.
Yeah. Ndio create space for the other nini maziwa.
So hiyo kukamua na kuacha nyumbani haina, yani ile mtoto naturally kunyonya na hii ya kukamua haina tofauti kubwa.
Kama ni for after the first 3 months ni sawa, lakini sasa zile za kwanza kwanza tunasaidia sana bonding na whatever. The reason as to why we are tunataka tukamue during the day, unajua maziwa, production ya maziwa inakuwa influenced na how much you are nini maziwa inatoka kwa matiti.
Oho.
So the sucking bit inatuma maziwa inaendelea kuwa produced. So kama amenyonya asubuhi ukamwacha during the day, hakutakuwa na facilitation ya milk production, haitakuwa nyingi. Ndio kama unakuta wengine wakirudi baada ya miezi 4 maziwa isharudi chini.
Okay. Umepotea.
Naam.
Oh, okay.
Yeah, because hakuna hiyo consistent. Yeah.
Consistency ya nani? Yo, nishaona hata kwangu nyumbani. Nasikia uchungu linauma, kwa nini?
Kwa sababu limejaa.
Sasa linaumaje?
Linauma kwa sababu imejaa. Unajua anytime maziwa inakuja the breast ina enlarge sababu imejaa.
Okay.
So ikianza hivyo already hiyo ni trigger ya kukuonyesha maziwa ishaja, 3 hours ishapita, ni wakati wa kunyonyesha mtoto.
Oh, so ni 3 hours, 3 hours.
Yes. So kawaida unafaa unyonyeshe 2 to 3 hours. After 2 to 3 hours unawekelea mtoto, unanyonyesha depending mtoto ako wiki ngapi ama ako miezi ngapi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa tukitoka hapa kwa mama tuje hapa kwa mtoto, kwa sababu umetaja exclusively miezi 6 bila ya chochote chengine, ni yeye na hii hayo maziwa.
Exclusive. Miezi 6. Maji.
Maziwa yeye nayo hayo, lakini anasumbua harufu yake. Usiniulize nilijuaje. Lakini mtoto alhamdulillah yale ni mambo yake.
Naam.
So miezi 6 bila
Correct. Kumpa maji.
kuchanganya chochote hapa katikati.
Correct.
Mtoto anahitaji anyonye kwa muda gani na ina faida gani kwa huyu mama before tuje kwa mtoto?
Mara ngapi? Okay. Naam.
Yes.
Mtoto
Ukiachana na hiyo miezi 6, anafaa anyonye kwa muda gani huku mbele?
Huku mbele, correct.
Na ina faida gani kwa huyu ambaye kwamba ananyonyesha? Nilikuwa niseme ana
Ananyonyesha. Okay. Sawa sawa. So mtoto kawaida anafanya miezi 6 exclusive, hatumpe chochote, alafu continued breastfeeding up to 24 months. Hiyo ni 2 years.
2 years.
Lakini wangapi wetu huwa wanaweza kufanya hivyo?
Toko kwangu haiko.
Lakini pia na laumu sisi, wa kwanza wakiwa waume wetu, wa pili wakiwa employers wetu, watatu wakiwa watu wa society.
Aje.
Tumeingilia wapi? Sisi waume tumeingilia wapi?
Unamuencourage mke wako kuendelea kunyonyesha hizo miezi, hizo miaka.
Ni vichwa vigumu hao.
Sasa ni wewe kama baba mwambie mke wangu, naomba tafadhali tuendelee kunyonyesha mpaka miaka 2, maanake hii iko na manufaa kwa mtoto na pia kwako.
Ndio.
Naam. Sasa hiyo breast milk kwa mtoto iko na faida pia. Inaleta immunity, ina virutubisho zote enye mtoto anahitaji sana sana kwa the first 6 months of life. Haimaanishi ati after 6 months bado hakuna vitu zenye mtoto anapata.
Yes.
Ni vile Mungu alituumba, the first 6 months we can only survive with nutrients ziko kwa breast milk. Yaani Mungu aliweka, ukishatumia hizo uko sawa kusurvive hizo 6 months. But after, mahitaji zinakuwa nyingi, energy requirements zinakuwa nyingi. So inabidi we supplement now through food na diet.
Na vyakula vingine vya kando.
Yes. Naam. Kwa mama pia unapata akinyonyesha hivyo kwa muda pia inatusaidia pia kuwa kama family planning. Tunapanga uzazi pia uki breastfeed.
Oh, sasa hapo naomba tuchukue mapumziko kidogo. Hapo pana uzito.
Kana uzito.
Kunyonyesha ni family planning.
Yeah.
Jamani, mwenye swali lake haya, we na we huku we na swali, tukirudi tuanzie hapo. So hapo kwenye family planning kivipi?
Hapo hapo.
Utajua yuko hapa hapa, haondoki mpaka tuyajue. Kumbe kuna mengi mazito ambayo hatujai kuyajua.
Naam.
Kwenye 0700917917 uliza swali la kwako. Tuko naye hapa Sophie Mubarak, huyu ni clinical nutritionist.
Nutritionist.
Hawa ndo wale ambao kwamba vile vyakula vile ukienda hospitali wanakwambia, wanawaambia hao wapishi, pika hii saa hizi, pika hii saa zile hapo. So leo tunazungumzia hii wiki ambayo leo ndio inaisha ya umuhimu wa mama kunyonyesha mtoto na mtoto kunyonya kwa kipindi kinachohitajika. Swali lako ni lipi kwa Sofia Mubarak hapa ndani ya The Breakfast Club Swahilipot FM?
Naam.
Lakini tuko naye hapa Sofia Mubarak, clinical
Nutritionist.
nutritionist. So hiyo ndo title yake. Yuko hapa hapa Ganjoni Hospital, sijakosea sio?
Naam. Naam.
So tunarudi tena kwenye haya mazungumzo. Nafikiri sasa hivi tunafululiza mpaka top of the hour kwa lugha yetu sisi, mpaka huko juu ya alama pale saa 3, karibu saa 3 kama bado dakika 5 hapo. Kabla tutoke, ulikuwa umezungumzia pia huku mama kunyonyesha ni kama inaitwa kwa lugha ya Kiswahili ni mnahitaji family kupanga, ni upangaji uzazi.
Panga uzazi. Naam.
Sasa kwa faida ya yule mama anayekusikiliza, manake sehemu kubwa ya watu, sidhani mimi sikuwa najua, na anajua hata hapo nje kuna wengine nao kama mimi tu. Haya, huku kunyonyesha kuna kuaje kupanga uzazi, Sophie?
Ni swali nzuri, lakini bado pia ni jambo yenye inaleta utata haswa kama haujajua unafaa uzingatie nini.
Kuna mazingatio pia.
Naam, naam.
Okay, haya.
Sasa sitaki niseme hivyo alafu watu waseme nilisema hivyo alafu washashika mimba hapa kwa ha.
Hapa kwa hapa.
Sasa naomba jamani wanisikilize kwa makini.
Kwa makini, taratibu, kwamba kunyonyesha pia ni katika mojawapo ya kupanga uzazi. Lakini haya.
Sasa that method it's a natural method.
Okay.
What tunaitanga the LAM method, lactation amenorrhea method. Hiyo ndio family planning using breastfeeding as a ES.
Breastfeeding. Okay.
Lakini unafaa, jambo la kwanza, uwe unanyonyesha exclusive, no food, no liquids, no even water. Sawa? For 6 months.
For 6 months, eh?
Jambo la pili, hedhi zako, period zako zisikuwe zimekuja. Yaani after umejifungua, kama hujapata period na unanyonyesha exclusive, ni kumaanisha yako inakuja kama family planning.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? The moment ushapata hedhi yako after kujifungua, wewe hauwezi tumia exclusive breastfeeding kama family planning method.
Rudia tena. Ndio.
The moment hedhi zimekuja ni kumaanisha usharudi fertility cycle yako kama kawaida. Unapata kuna wanawake wengine wanajifungua hedhi zao haziji mpaka mwaka mmoja ama mpaka miezi 6.
Haziji. So after zishakuja ndio sasa tutakwambia ni vyema upange uzazi kutumia other methods.
Okay. Method.
Otherwise utapata yeah.
Utadaka mpira.
Hapo sasa utadaka.
Oh, okay. Yaani kifupi naomba hapo ueleze watu, maanake watu wanaweza wakalichanganya hii kwamba ni hedhi ukipata kabla ya
Kifupi. Naam. After kujifungua, kama utapata hedhi zako za mwezi za kawaida, ni kumaanisha wewe usharudi fertile.
after kujifungua tu ndio usharudi
So hawezi tumia hiyo breastfeeding kama kipanga uzazi.
kama kupanga uzazi.
Lakini kama hujapata hedhi after kujifungua mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ni kumaanisha unanyonyesha vile inafaa exclusively, na vile unanyonyesha hivyo vile inafaa vizuri, ni kumaanisha unaweza itumia hiyo kupanga uzazi.
Okay. Kwa kipindi cha miezi 6.
Yeah. Naam.
Basi nafikiri kuna watu ambao walielewa vibaya, na ndio maana kuna watu ambao wana do re mi fa so.
Correct.
Enye tuache. Kuna swali hapa.
Naam.
Ni changamoto zipi zinazowakumba akina mama wanaonyonyesha kazini, na ni hatua gani serikali au waajiri wanaweza kuchukua kuwasaidia? Nafikiri hili ulikuwa umegusia.
Nilikuwa nimejigusia kule mbeleni.
Yes. Haya, kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka, government inafaa, nilikuwa nimesema izingatie ile act ya Employment Act, wenye wanaenda leave wapewe paid leaves miezi 3.
Ndio.
Wakuwe na breastfeeding breaks. Mama akiingia saa 2 apatiwe saa ngapi? Kama saa 4 aende aka express maziwa. Wakuwe na excluded rooms za kunyonyesha na za kuexpress maziwa.
Ya kunyonyesha.
Jambo lingine ni wapewe flexible working hours. Wasikae from 8 to 5.
Oh, flexible.
Flexible working hours, wanaweza ambiwa waingie kama half day from 8 to 12 ama 8 to 1 hivyo.
Okay.
At least itakuwa bora zaidi kwao. Wapate pia support from the staffs themselves and the employers themselves. Unajua hii kunyonyesha pia ninataka support, emotional support, physical support.
Wafanye kazi ama bwanake huko nyumbani? Hapa kazini tunampa nini support gani sisi? Support ishapewa mazingira na friji lake na vikebe si amenunua mwenyewe hivyo vichupa sijui na vinini hivi.
Naam. Pia kumwambia mfanyikazi mwenzako you are doing great, having breastfeeding na uko kazi, kazi nzuri.
Kumbe hii ni shughuli.
Pia ni support, ni shughuli.
Ni okay, haya.
Ni shughuli mwenzangu.
Swali la pili nasema kwa nini unyonyeshaji wa maziwa ya mama unachukuliwa kuwa muhimu katika wiki hii ya unyonyeshaji?
Naam.
Okay. Ama nirudie.
Ebu rudi.
Kwa nini unyonyeshaji wa maziwa ya mama unachukuliwa kuwa muhimu katika wiki hii ya unyonyeshaji?
Naam. Inachukuliwa kuwa muhimu katikati ya wiki hii ya nyonyeshaji kwa sababu hii ndio wiki tunaweza kuhamasisha watu umati mkubwa Kenya mzima.
Okay.
Hata si Kenya mzima, it's worldwide. Sawa sawa. Jambo la pili ni muhimu kwa sababu tumeamua kuprioritize breastfeeding, tumeamua kuipatia kipaumbele na sasa tumeamua kuingia sasa the other environment. Kumbuka breastfeeding si ya mama peke yake, it is a community.
Ndio.
Sawa, kila mtu asupport family members, employers wao, watu nje huku wa matatu, watu wa bodaboda, watu sokoni, yani kila mtu asupport mwanamke. Mwanamke mtoto analia kwa matatu asiogope kutaka kutoa matiti kunyonyesha kwa sababu kuna watu watamwangalia. Mwanamke ako ameenda barabara, mama ako Mama Ngina, atafute sehemu akae chini, atoe matiti anyonyeshe mtoto wake. Na najua Waislamu wenzangu wanawake watanifuata mbio waseme, hatuwezi nyonyesha hadharani nini nini. Najua, lakini pia dini inaruhusu kunyonyesha mtoto kwa sababu hiyo ndio zawadi Mungu alitupa sisi kupa watoto.
Ali. Okay.
Jambo la kusisitiza ni stara. Sisemi uende ukafungue chakula ya mtoto hivyo wazi.
Kuna wengine wanatusumbua kwenye magari.
Unanyonyesha lakini na stara.
Ndio.
Naam.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna swali pale ulikuwa umetaja miezi 24 ni miaka 2.
Correct. Yeah.
Kuna wale ambao kwamba kina mama hapa bado hatujaingia kwa upande wa mtoto na faida zake za akinyonya maziwa ya mama inakuwaje.
Correct.
Kuna watu ambao hawafikishi hiyo miezi 24.
Sure.
Kuna lolote ambalo kwamba negative ambalo kwamba linaweza likatokea Because ameng'ang'ana exclusive ya 6 months.
Naam.
Lakini kuna wengine mtoto akishafikisha mwaka miezi 3, sikia anampakia subili huyu, nampakia pilipili, ananichokesha huyu.
Achane na titi.
Alafu sasa hilo litakuja kwenye kizazi cha sasa.
Correct.
Kuna swali ambalo sasa ukilijibu hilo, kuna swali la kizazi cha sasa. Hao hata huko kuzaa kwa natural wenyewe pia walisema wanaharibu, wana nani.
Tuna haja.
Sasa tuende kwanza hilo alafu tuje kwenye kizazi cha sasa.
Ah, okay. Wacha kwanza nianzie na umuhimu ya hiyo breastfeeding kwa mtoto. Number one, tumesema inakupatia nutrients that the baby ana require from 0 to 6 months.
Yes.
Number two, inakuja na antibodies na immunity system inakuwa iko improved.
Okay.
Number three, inatusaidia mtoto kwa kutengeneza brain development na health wise pia anakuwa ako vizuri.
Okay.
Usiponyonyesha mtoto wako vizuri, ambapo pia kuna virutubisho unafaa wewe uincrease kama mama, tuko na omega fat na iron, ukule hizo kwa wingi ndio at least brain development ya mtoto wako ikuwe iko salama.
Kotik.
So mwenye ananyonyesha vizuri hizo 6 months na mwenye hakunyonyesha, utaona kuna tofauti yao pia cognitive wise. Kushika vitu kwa darasa kunaweza kuwa kuna tofauti.
Oh, kuna shida.
Naam, mwenye amenyonyesha mpaka hizo miaka 2 na mwenye amenyonyesha miezi 6 pia utaona kuna some discrepancy. Hawawezi kuwa wako sawa wote.
Hawawezi kuwa sawa.
Naam, jambo lingine pia inatusaidia pia in the sector of the public health. Namba kwanza, ina reduce risk of getting infections. Sana sana ukiangalia watoto neonates na infants huwa wanapata ugonjwa kama ya kuhara sana sana. They wana get hizi URTI, hizi ugonjwa respiratory diseases wanapata, akina pneumonia na nini. So if you breastfeed exclusively inakusaidia pia una reduce chances.
Una tick hiyo box.
Correct.
Yes.
Yeah. So the other thing pia ni hiyo bonding ya mama na mtoto.
Na mtoto.
Pia inakureducia risks of getting, kuna hii sudden infant death syndrome.
Oh.
Pia inakureducia hiyo risk ya kupata.
Inashuka chini.
Correct.
Okay.
Alafu pia bonding ya wewe na mama pia iko sawa.
Ndio maana mtoto huwa yuanza kuita mama kwanza.
Naam.
Sisi kina baba nyie. Haya, swali jengine.
Ehe.
Ni imani au mila zipi katika jamii zinazoathiri unyonyeshaji wa watoto na zinaweza kushughulikiwa vipi? Hapa nafikiri tunakuja sasa kwenye zile mila potofu.
Correct. Yeah.
Ni myth sijui na nini, taboos hizo Hizo ameuliza hapa zinazoathiri unyonyeshaji wa watoto na zinaweza kushughulikiwa vipi.
Correct. Myths and misconception. Yes. Correct.
Sasa hizo myth kwanza ni zipi, alafu sasa utuambie
Yeah. So usually myths zenye ziko na zenye wagonjwa wangu wengi huwa wanakuja nazo. Ya kwanza unakuta mtu anasema, anaambiwa one haizi nyonyesha in public, ambapo nimeshawaambia unyonyeshaji in public it is allowed. Usiweche mtoto njaa kwa sababu ati uko nje.
Hiyo kisa na maana uko barabarani ni shauri yake.
No, mwenye anakuangalia hiyo ni shauri yake, isikuhusu. Yeah. Myth ingine yenye nasikia watu wakisema ni matiti zangu ni ndogo, so nashuku mtoto wangu haezi shiba, hatapata maziwa ya kutosha.
Hatapata maziwa, atakuwa machache.
Naam. Sasa hiyo nataka niwahakikishie kwamba hiyo ni myth. Si jambo la ukweli.
Ziwa dogo sio uchache wa maziwa.
Correct. Hapo ushamaliza. Ehe, hapo ushamaliza. Ziwa matiti ikiwa ndogo haimaanishi itatoa maziwa.
Maziwa hayako.
Correct. Milk production is there and it is a natural thing. The more unaekelea mtoto kwa matiti anavuta, maziwa inaendelea kutengenezwa.
Ni. Oho.
Regardless ikuwe ndogo ikuwe kubwa.
Ikuwe kubwa.
Kawaida matiti ya mtu wa kawaida, the minimal amount ama ile kiwango ndogo inaweza toa ni 300 ml. The maximum inaweza toa titi moja ni 600 ml. Zikiwa zote mbili ni ngapi? 1200 ml to 1500 ml.
Lita moja.
Ah, sasa lita moja na mtoto hamalizi hiyo.
Amalizi lita.
Hamalizi lita. Akizaliwa tumbo yake ni ndogo kama mzabibu. Niseme mzabibu ni
Zabibu. Ni hii zabibu ni hizo
berry, yes. A small like a berry. And then after the first one week ndio sasa inaongezeka inakuwa size kama ya korosho hivyo.
ya korosho.
Yeah, so huwezi niambia ati
Na umesoma kweli mpaka wajua tumbo la mtoto ni zabibu after sijui wiki la kama korosho.
ni ukweli. Inaongezeka. Correct. So ndio maana huwa napenda kuwaeleza mama zangu. Hiyo wiki za kwanza ushajifungua, maziwa inatoka ni ile maji maji. So ile maji maji ni muhimu wakati huo. Japo fat content kwa hiyo ya colostrum iko chini, lakini kazi yake iko na manufaa. Ya kwanza inatumika kama laxative. Mtoto akinyonya anaweza kwenda choo. Yaani inakusaidia kwenda choo mtoto. Ndio kwa maana hizo siku za kwanza wanaenda choo seriously.
Vibaya sana.
Correct. Pia inakuja na nini, the immune factor inasaidia mtoto Bado pia inatengeneza the internal nini GI system ya mtoto.
Okay.
Sawa. The other myth enye nimesikia watu wakisema, naogopa kunyonyesha kwa sababu matiti zangu zitashuka.
Yatashuka, yatashuka. Ehe. Na hao sasa ilikuwa ni kizazi hiki.
Yatashuka. Ndo hapo sasa.
Hawataki kabisa maneno hayo.
Correct. Hawataki.
Lakini huwa yanashuka kweli. Leo acha tu tuzungumze kinaga ubaga yaisha haya maneno.
Leo kinaga ubaga.
Tumalize utesi.
Naam. Sasa matiti kushuka kwanza inaletwa na vitu zingine nyingi, lakini si unyonyeshaji.
Ndiyo. Sio hili.
Hapana.
Jamanini, mmesikia? Matiti kushuka na kuvutika sio kunyonyesha. Sio huko kunyonya. Si kabisa.
Naam. So wakati instances that can make your breast sag.
Ndiyo.
Kuna pregnancy, of course matiti itaongezeka in size, but sagging pia might not also be a factor. Number ujauzito definitely titi lako lazima zitaongezeka.
Ujauzito unaweza ukachangia, lakini lifure kwa sababu ya preparation ya maziwa.
Yeah. Hiyo ni kawaida. Correct.
Yes.
Gravity is a factor.
Gravity.
Gravity kwa Kiswahili sijui nitaitaje gravity, it is a factor inaweza tuma matiti isag. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Na sasa watu wana confuse gravity na breastfeeding.
Ndiyo.
Unawekelea aje mtoto kwa titi lako? Umenielewa?
Kuna formula.
Kuna formula mwanangu, kuna formula. Sasa kama wewe unanyonyesha mtoto anavuta tu hivi, automatically itakuwa inafuata gravity, so zitakaa hivyo.
Ndiyo.
Yes.
Kwa hivyo mtoto kubembea.
Unamwacha mtoto anabembea na titi lako.
Wanyonya mwenyewe ansimama kwa ana starehe zake, wewe waendekeza starehe ya mtoto.
Ndo hapo sasa. Na hapo sasa litashuka.
Litashuka bibie. Litashuka.
Jambo lingine, alhamdulillah Mungu alituumba vizuri kwa sababu tuko na special niseme suspensory ligaments zinaitwa Cooper ligaments.
Ndiyo. Okay. Ndiyo.
Hiyo Cooper ligaments wakati umeanza unyonyeshaji ziko very strong and very tight.
Ndiyo.
They attach the breast to the chest. So hakuna wakati hiyo unless hauna hizo ligaments ambapo ni urongo.
Na Mungu alikupa.
Yeah. Alikupa. Sasa wakati huo juu titi liko nzito, liko na maziwa, ziko very tight, zinaweza kusupport breast to the chest.
Okay.
So madada zangu wajue kunyonyesha haiwezi sagisha matiti.
Hazisagi kwa ajili ya kunyonyesha.
Correct.
Na sio hata anyway, wacha. Nawashwa lakini wacha nikuwe mpole.
Yeah.
Nimeshakuwa mpole. Anasema unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 unamaanisha nini na kwa nini unapendekezwa? I think hili
Nilikuwa nisha, yeah.
umeshatako. Alafu je, jamii ina nafasi gani katika kuhimiza na kusaidia mama anayenyonyesha? I think pia hii.
But na ninaweza ongezea, jamii ina come in very handy wakati wa kunyonyesha.
Okay. Ndio.
Kwa wenye amekuwa akinifuatilizia mpaka TikTok, imebidi niende kwa ground kwenda kuuliza watu, unahisi vipi ukipata mwanamke ananyonyesha nje?
Ndio.
Wewe kama mwanaume utakubali mke wako anyonyeshe nje? Haya, sasa wewe ni mmoja wa wale wenye nilipata barabarani.
Kunyonyesha nje. Ni sawa, anaweza nyonyesha lakini si umesema unajifunika. Sina shida na hiyo.
Unajifunika.
Lakini
Ndio sasa ilibidi niende kwa ground ndio niweze kujua wanawazia nini, kwa sababu nikiwa hapa si rahisi nipate mwanamke ako barabarani ananyonyesha, lakini mtoto atalia lia lia kwa matatu the same, kwa basi the same, kwa sababu kuna ile uoga, wako na ile fear. Wanasema huku wengine wanapigwa dege huko Mombasa, mtu akiona chakula mtoto.
Ndio, ni dege.
Lakini bora umejistiri vizuri, unaweza nyonyesha mtoto wako in public.
Ndio.
Tafadhali society, beba leso yako mwanamke, kaa popote, nyonyesha mtoto wako.
Beba leso. Na vile vitambaa vya watoto mnavihitaji, shawl sijui.
Hata siku hizi kuna zingine zimetokea, unaivaa tu kama apron haswa, unaekelea mtoto wako vizuri, iko na nafasi, hewa inaingia vizuri, hutakuwa na uoga yoyote.
Jamani, nunueni hivi vitu.
Naam, zitakuwa za manufaa zaidi.
Mnyonyeshe.
So mtu asiogope kunyonyesha, ni kwa mall, ni kwa supermarket, ni sokoni, nyonyesha mtoto wako, ni haki yake.
Nyonyesha tu. Ni kwa faida yako.
Yeah.
Ana huyu anaitwa nani huyu? Obodizo huyu, jirani yako hapa Ganjoni.
Correct.
Ni jirani yako. Anasema je, mtoto aliyenyonya ipasavyo na yule ambaye hakupata nafasi inavyostahili wanakuwa na tofauti ya kiakili?
Naam.
Ni kweli kunyonya kunafanya, ili neno kunyonya ndio nilikuwa silitaki kulitumia. Ni kweli kunyonya kunafanya mtoto kuwa na kinga bora ya mwili tofauti na yule hakunyonya vizuri?
Ni jirani yako hapa Ganjoni.
Sawa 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 jirani.
Haya.
Yeah, nilikuwa nimesema awali kwamba ukinyonyesha, matiti yetu Mungu aliumba iko na antibodies yenye inasaidia mtoto kuwa immune, ambapo hizo antibodies si rahisi kuzipata kwa maziwa nyingine, si rahisi kuzipata kwa formulas, na kama ziko pia you cannot even compare the amount yenye iko kwa maziwa natural na vitu zingine zenye zimeumbwa.
Okay.
Mwenye amenyonyesha vizuri hizo miezi 6 exclusive, niliwaambia awali kuna zinasaidia na brain development. Kawaida, na ningetaka waelewe, brain ya mtoto IQ inatengenezwa between 0 years to 2 years. Wenye wamepitia kwa mikono yangu, I emphasize wanyonyeshe 2 years. Kwa sababu gani? Nataka brain development, IQ yao ikue mashallah.
Tiki.
Yes. Sasa ukipata kuna vitu tunaitanga Apgar score. Apgar score ukizaliwa mtoto tunaangalia aliscore vipi. Utapata mtoto kawaida wengi huwa wana score averagely from 7 hivyo wakipanda juu. So unaweza kuta mtoto mwenye alizaliwa na Apgar score ya 7 akinyonyeshwa vizuri for those 2 years atapita mtoto kwa class mwenye alizaliwa na Apgar score hata ya 9 kama hako breastfeediwa. Yes, kumaanisha brain development yake iko on a higher place as compared to mwenye hako breastfeed.
Oh. Haku breastfeed.
Sasa watu wanyonyeshe miaka 2. Yeah.
Nyonyesheni miaka 2, hayasagi hayo.
Correct.
Labda yasagishwe na hayo mengine. Si hii.
Naam.
Kuna mmoja hapa ametuma voice note, tumsikie.
Correct.
Good morning. This is Esther from Dar es Salaam, and I would wish to contribute to a question regarding the breastfeeding week. And my question is, in many communities, breastfeeding in public is still seen as uncomfortable or inappropriate. How can we normalize and support breastfeeding mothers in public places without shame or stigma? Because this is something that has been happening worldwide. We've seen mothers being ashamed. We've seen them being ashamed or stigmatized due to public breastfeeding. So how can we normalize and support breastfeeding mothers in public spaces without shame or stigma?
Haya, hao watu wa taifa jirani walishinda jana dhidi ya Mauritania kwenye CHAN. Watu wako hapa Tanzania, Dar es Salaam. Watu wa stigma. Umeshaambiwa mnyo, lakini mjibu wewe isije kawa mimi. Maana najulikana mimi si mjibu wewe.
Aya. Dadangu anasema watafanya nini kwa sababu bado ana feel kunyonyesha in public bado inaleta stigma, it's very uncomfortable. That's why I'm appealing to the government. Government, wanawake wenye wako in power, tafadhali tuifanye.
Una appeal kwa hii government yetu ama government hii?
Mwenye ananisikiliza, mwenye inamhusu, yani huyo huyo mwenye inamhusu.
Huyo huyo. Hata hao.
Kila pahali kutengwe sehemu, jamani, sehemu kama they came up with smoking zones.
Sehemu ya kunyonyoshea. Yeah.
Kwa nini tusikame up na breastfeed?
Hizo I think ziko East Africa nzima, smoking zones ziko kila mahali.
Ah, correct. Sasa is smoking more important than breastfeeding my child? So yani nawapatia, I'm posing it as a challenge. If I can get people who are thinking the same like me, people who will finance, and then we come up with hata kama ni movable breastfeeding stations.
Yes.
Una zile, kuna kwanga na zile toilets za kubebwa.
Za kubeba.
We need those things in Mombasa. Mama Ngina iekwe, kama ni pale Posta iekwe, kama ni pale Kongowea iekwe, ziekwe mingi.
Ndio.
Waeke hiyo kitu.
Na una ponti.
Niko na point mwanangu, kwa sababu inaniuma mimi kama mama. Imefika wakati siwezi, nataka kuonyesha but siwezi, kila mtu ananiangalia, barabara iko na kelele, nini, I'm becoming distracted. And who is suffering?
Ni mtoto.
The child. Venye una breastfeed vizuri, juu mimi wangu wote huwa nawaambia baada ya saa 3 nyonyesha mtoto wako.
Each and every 3 hours.
Each and every 3 hours mpatie haki yake.
Mpatie haki yake.
Akifanya hivyo kilo zitaongezeka vizuri venye nataka.
Unamwekea nani?
Kwangu kuna mpaka chart najua, oe, mbona hii mwezi hujafikisha hii? Ni makosa hii. Tuendelee. Continue breastfeeding. Sasa unaona akikaa ameenda Kongowea the whole day, labda mtoto hiyo siku ataumia.
Yeah.
So tafadhali mwenye ananisikiza leo na ako na agenda like mine, let us join hands and make hizo stations and make hizo movable and portable. Kuna functions kama tuseme ti concerts nini nini, kukuwe na hizo vitu movable za breastfeeding section.
Za kina mama.
Nitafurahi sana.
Kwa kauli yako ya mwisho, sekunde 30 tukimaliza.
Namalizia nikisema hivi. Breastfeeding ni ya kila mtu, ni ya society, tusiogope. Familia watusaidie, employers wetu watusaidie. Alafu mwanamke yoyote ana breastfeed asiogope. Ni haki yako na ni haki ya mtoto. Kunyonyesha mtoto mmoja umejenga a whole society. You are building a nation.
Yes.
So I am urging you, please let us stop stigmatizing breastfeeding outside. Lakini tuangalie stara tunaponyonyesha watoto wetu.
Okay.
Naam.
Jamani, ni kunyonyesha sio kunyonya.
Correct.
Mmemwelewa. Manake nyie wengine. Asante sana Selfie.
Aya, shukran. Shukran.
swahilipotfm 91.7. Yeah. Hola.